Naam, usiku wa juzi ulikuwa ni usiku ambao wa kihistoria kweli kweli, especially tukio ambalo linahudhuriwa hadi na mwakilishi kutoka serikalini, nazungumzia waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, mama yetu Pindi Chana alikuwepo pale katika usiku wa utoaji tuzo kwa wasanii wa filamu wilaya ya Kigamboni. Sasa moja kati ya watu ambao pia walifanikiwa kubeba tuzo alikuwepo ni jamaa ambaye alichukua tuzo ya best short film Kigamboni of the year, amechukua hiyo ya kwanza, alafu akachukua pia best director, si ndio?
Yeah.
Yes, best director of the year, ambazo zote mbili anazo hapa mkononi. Jamaa anaitwa Fernando Issa, mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Star Extension. Karibu sana ndani ya short interview kuweza kuyafahamu yale yote ambayo ya kwake yeye ama kwa hakika kwa siku ile alikuwa ni fahari kwa namna moja ama nyingine. Mambo vipi mzee wangu?
Ya bwana, poa sana.
We good?
Yeah, I'm good, I'm good.
Unyama mwingi sana.
Yeah, unyama ni mwingi mno.
Sawa sawa.
Yeah, unyama ni mwingi mno.
Sasa kwa faida ambaye kwa mara ya kwanza saizi anakutazama, unaweza ukampa vipi profile yako mbali na mimi ambavyo nakufahamu, mbali na tuzo mbili ambazo umeshazishikilia sasa hivi, inawezekana kuna mwingine anakufahamu kwa CV nyingine tofauti, ila amekuona hapo anasema au jamaa kumbe ni huyu.
Mi kikubwa, profile yangu kubwa sana ni sanaa kiukweli, kwa sababu sisi watu ambao tunakuwa nyuma ya kamera tunakuwa tuna majina lakini hatuonekani, na ndio maana mtu anaweza akalisikia jina Fernando Issa ila akawa hamjui, lakini akisikia Fernando Issa mara nyingi atalisikia kwenye filamu, kwenye tamthilia, huku ndipo ambapo atasikia Fernando Issa. Kwa hiyo profile yangu kubwa sana, mtu akisikia lazima ajue huyu ni mtu wa movie. Yeah.
Project gani kubwa za movie ambazo umezifanya hadi sasa hivi? Kwa haraka haraka mtu ukimtajia anaweza akasema okay fine, yes, style kuwa best.
Project kubwa kabisa nadhani nyingi hazijatoka. Nyingi hazijatoka, lakini project kubwa zipo nyingi. Ambazo zimetoka ni kama hiyo Karema, ni project kubwa tulifanya kwa sababu hata mara kwanza tumepeleka bodi, walishukuru na walifurahi kuona tumefanya kitu kikubwa, kwa maana ni movie ambayo ina utofauti sana, kuanzia upigaji picha, wasanii walivyocheza, ilivyoeditiwa, sound, kila kitu. Kwa hiyo wakawa wametupongeza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hiyo ni moja ya project kubwa, ingawa naamini Watanzania wengi hawajaiona, lakini ni project kubwa sana.
Sasa Kigamboni ni sehemu kubwa sana mzee wangu, ni sehemu kubwa sana sana.
Yeah.
Ukizungumzia Kigamboni unazungumzia eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni sehemu ambayo unaweza ukasema kwamba kuna maisha fulani ambayo yanajitegemea katika upande huo, au sio bwana? Kuweza kuchukua best director of the year kwenye ukanda huo ni kitu kikubwa sana. Kuna directors wengi sana. Niambie kwa jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa, mchakato jinsi ulivyoanza wa tuzo mpaka siku ambayo unakuja kuchukua, kwa namna ambavyo wewe ulikuwa unaushuhudia ule mchakato mzima kwa sei yako ya kwanza toka umechukua tuzo, una sei ipi kuhusiana na huo mchakato na unyakuaji wa tuzo yako?
Kiujumla mchakato kwangu mimi naona ulikuwa vizuri, kwa sababu kwenye mashindano siku zote lazima mshindi apatikane. Na tangu mwanzo tulivyopeleka sisi kazi zetu tuliamini tunaweza tukashinda, kwa sababu tuliamini kitu chetu ambacho tumekifanya ni bora.
Okay.
Na uwezi mtu ukatoka from nowhere ukasema kwamba mimi nitachukua tuzo pasipo kuamini kwamba kazi yako ni bora. Kwa sababu kazi yetu sisi, kitu cha kwanza tushai kuipeleka mpaka kwenye tuzo za kitaifa na ikapita mchujo wa pili, ila hatukufanikiwa kuingia kwenye nominee.
Okay.
Kuanzia pale tukawa tumeamini sasa tuna kitu bora. Yeah. Kwa hiyo kiujumla mchakato ulikuwa vizuri mpaka ule usiku tuseme wa hitimisho, kwa maana Mheshimiwa Waziri wa mwenye tuseme mwenye sanaa yake, maana bila yule hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kiujumla bwana, mchakato ulikuwa vizuri. Na kitu kikubwa sana mimi nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi wa TDFA Kigamboni, kwa sababu jambo ambalo wamelifanya ni jambo kubwa mno. Yaani jambo kubwa mno. Kumleta mheshimiwa kwanza tu waziri mwenye sanaa yake ni kitu kikubwa sana amekifanya. Kwa hiyo mchakato ulikuwa vizuri, wamepambana, wametuheshimisha Kigamboni, kwa sababu ndio wilaya ya kwanza kuanzisha tuzo. Kwa hiyo na sisi tunajivunia, tunashukuru. Mimi nadhani kila kitu kilikuwa kiko sawa kabisa. Waliostahili kushinda wameshinda. Yeah.
Sasa.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unautazama mchakato, unahisi kwa raundi ijayo kuna maboresho ambayo labda pengine ungependa afanyike kwa namna ambavyo ulikuwa unautazama mchakato toka umeanza hadi unamalizika? Kuna sehemu yote ambayo unahisi labda kulikuwa na pancha zozote, ama kuna namna ambavyo unahisi kwamba pengine imefanyika zaidi ya ukubwa ambao ama zaidi ya ubora ambao mwanzo mlikuwa mmewaza au mmetarget huko? Unahisi pengine labda next time around kipi kiboreshwe au kipi kipunguzwe hapo?
Yeah, of course maboresho lazima yawepo. Unajua katika mashindano au katika kitu chochote kile kinapoanzishwa lazima kiwe na changamoto. Kwa hiyo changamoto zinapotokea pale ndo ambapo unapata maboresho ya nini uboreshe next year. Kwa mfano kwa upande wangu mimi maboresho makubwa wangejaribu kuweka bahasha, kwa maana labda msimu ujao zinakuwa zinatumotivate sisi wasanii ama madirectors nini.
Safari hii hazikuwa na vibunda vyovyote, hakuwa na muamala wote kuwepo.
Ya, safari hii haikuwepo.
Okay.
Haikuwepo.
Ila kwa sababu ndo tunaanza, sio mbaya. Yes. Kikubwa ni ile sign yenyewe, motivation yenyewe ya tuzo.
Yeah.
Na mimi uko mbele uko kwa hiyo uko mbele uko, ushauri mkubwa ni kwamba watuwekee vibunda sasa viwepo.
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu hata tuzo wenyewe ni za heshima.
Yes.
Kwa hiyo si doubt sana kwenye hilo kwa msimu huu ambao tumeumaliza. Lakini kwa msimu ujao bahasha zikiwepo itakuwa sio mbaya.
Yes, kwa sababu unapokuwa unaitwa pale mbele, unaenda unachukua hiyo tuzo, hata familia, watu ambao watu wako wa karibu wanajua kabisa hapa lazima kuna wasifa. Unakuwa sio yule ambaye ulivyoenda tofauti na utakavyorudi. Kwa hiyo kibunda ni kweli ni cha muhimu sana, lakini kwa sababu tumeanza fresh, next time pia naamini kabisa watakuwa wamelisikia swala la kibunda.
Ni kweli. Mimi naamini watakuwa wamesikia kama wanavyosema. Na nisikufiche, mpaka sasa hivi watu wengi wanaotupongeza wanauliza bwana vipi? Tunafanyaje? Hata 2000 basi. Lakini sisi tunawaambia kwamba mimi nachowaambia kikubwa bwana, hizi tuzo za heshima, kwa sababu tumeheshimishwa na wilaya yetu ya Kigamboni, kwa ni tuzo za heshima, sisi tumezipokea kwa mikono miwili. Kwa tunajaribu kwa shauri, ila next time naamini itakuwa hivyo.
Kibunda sasa.
Vibunda vitakuwepo. Yeah.
Kulikuwa na directors wengine ambao mlikuwa kwenye category moja, si ndio?
Yeah, walikuwepo.
Unahisi kuna kitu gani cha utofauti ambacho kimekufanya upige bao kwenye hiyo category ambao ulikuwa nao sehemu moja?
Nachoweza kusema, unajua bwana, kila mwamba ngoma huwa huvutia kwake. Lakini mimi sitaki kulizungumzia sana. Ubora wa kazi utajieleza. Mtu akitaka kujua Fernando ana kitu gani cha tofauti, akaitafute Karema, aiangalie. Alafu akishagundua Fernando ana nini cha tofauti, nadhani watanitafuta. Ila sitaki kuvutia kwangu kwamba bana nilifanya hivi nilifanya hivi, ila nataka wao wakaiangalie Karema ina nini cha tofauti, ina nini cha ziada na kazi zao, alafu then wakirudi mimi nitawapa majibu kwa nini imekuwa hivyo.
Sasa kuchukua kwako tuzo mbili tofauti, hizi tuzo mbili tofauti, unaweza ukaniambia hii ina maana gani?
Yeah.
Yani hii best of director of course naifahamu, na hii nyingine ya pili?
Hii ni short film bora. Hii ni short film bora ya mwaka.
Okay, ambayo okay.
Hii short film bora, hii short film inaitwa Mnubi. Short film inaitwa Mnubi. Na kama mtu hajabahatika kuiona hii short film, iliingia mpaka kwenye tuzo za taifa, mpaka kwenye nominee kabisa. Lakini kutokana na mashindano, unajua mashindano kuna kushinda na kushindwa, lakini sisi tulishindwa. Tukarudi na short film yetu, tukasema tutajipanga next time tuzo zikitokea tutafanya kitu bora. Kwa hiyo short film hii watu wakaitafute pia waiangalie, inaitwa Mnubi, na ndio maana ikapewa hii tuzo. Hii tuzo ni kubwa sana. Yeah.
Sasa ina maana sasa hivi kwamba hata dau la kufanya kazi sasa hivi ina maana kwamba itakuwa tumepandisha sasa hivi. Yaani amount mtu anakuhitaji sasa hivi kuweza kuongoza film yake, kufanya naye kazi, si itakuwa amount imeongezeka sasa kutokana na tuzo ambazo uko nazo mkononi. Value imepanda mzee wangu.
Hamna.
Au value ni ile ile?
Hamna, mimi hilo mimi niko tofauti sana.
Okay.
Niko tofauti kwa sababu tunaona watu wengi ambao wakishapata majina, wakishapata tuzo huwa wanabadilika. Lakini kwa mimi siwezi kubadilika sababu nahitaji changamoto mpya kila siku ili niendelee kukomaa. Kwa hiyo sitapandisha dau kwamba bana mimi nitalipwa milioni fulani, bila milioni fulani siwezi kufanya kazi na wewe. Hamna. Watu wasiogope, watu waje tuongee, tubageni, tufanye kazi. Yeah.
Sei yako kwa directors ambao wanafanya Tasnia, unafanya nao tasnia moja kwenye upande wa film, upande wa series. Sei moja kwa ajili yao, kwa niaba yao. Kuna directors wakubwa hawajawahi kubeba tuzo hata tu ya heshima tu, hata ambayo taasisi fulani labda au kikundi cha watu fulani wameorganize wakaamua kumtunukia tu. Wengine hawana hizo tuzo. Wewe una tuzo mbili sasa hivi. Anyway, tuseme ni za wilaya Kigamboni, lakini tayari inaonyesha ni mwanga mzuri sana huko mbele. Sei yako moja kwa niaba ya directors wote kutoka kwako.
Kikubwa madirectors wenzangu, tufanye kazi. Tufanye kazi, tuache maneno, sababu kazi ndio huwa zinaongea, ila sio maneno yanaongea. Ukifanya kazi, ukipeleka kazi, ukionyesha bana kazi yangu hii hapa, mtu anajua nini umechokifanya. Kwa hiyo neno langu kubwa sana kama director, tufanyeni kazi, tuache maneno. Yeah.
Shukrani dhati kwa watu ambao wamefanikisha kuweza kubeba hizo tuzo mbili. Timu yako ambayo unaamini kabisa imekusupport kwa namna moja ama nyingine from the scratch hadi kufika hapo.
Kwanza kabla sijafika kwenye timu yangu, waandaji wa tuzo za Kigamboni, kwa maana ya uongozi wote wa TDFA, kuanzia mwenyekiti na kamati yake yote, mimi nawashukuru sana, sababu hii ni motisha pia kwa vijana kama sisi au kwa waandaaji. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana. Mimi nawapongeze kwa 100% kwa mikono yangu miwili. Wamefanya kitu kikubwa sana. Pili, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mama yangu, sababu ananisupport sana kwa namna moja ama nyingine, ananisupport. Kwa hiyo nimshukuru sana. Pia timu yangu ni kubwa, ni ndogo lakini ni kubwa. Kuna mwandishi Rupia Ali au Mr. Chinksi, kuna Anscopia, kuna wapo wengi sana, lakini muhimu ni kuwashukuru, sababu bila wao hata mimi nisingekuwa director bora. Na maana ni muunganiko wetu, the way tunavyofanya kazi, kushirikiana, tunakosoana bana hapa hivi hivi, lakini jambo linaenda na limekamilika. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 sana. Yeah.
Endapo utazungumzia best director of the year kwa wilaya ya Kigamboni, basi utamzungumzia Fernando Issa ambaye ndo sasa hivi anashikilia hilo taji ama anashikilia hiyo tuzo ambayo ni ya heshima kubwa sana. Ni tukio ambalo lilihudhuriwa na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, au sio bana? Tukasema tupige tua kwa ajili ya kudeal na wale wote ambao walitoka kama videdea usiku wa siku hiyo kwa ajili ya kufahamu moment jinsi ilivyokuwa na vitu vingine kadha wa kadha. Jamaa anaitwa Fernando Issa, ni best director of the year wa Kigamboni kwa mwaka 2022 2023. Mimi naitwa Sharp Shooter, nyuma ya kamera yuko Mr. Kawaida, lakini pia yuko Rastafari Ali Nyama huyu jamaa. Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Star Extension kwenye Instagram pale, lakini pia vile vile usiache kusubscribe kama haujagusa hiyo alama ya kengele. Mimi naitwa Sharp Shooter, I'm out.
Yo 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 yo, mimi naitwa Fernando Issa, the bad boy. Mimi ni director bora wa mwaka 2023 kwenye tuzo za Kigamboni Awards. Unyama ni mwingi kama unavyoona. Yaani unyama ni mwingi, unyama ni wa kutosha. Kwa hiyo jamani, msichoke kunifuatilia kwenye Instagram natumia kama Fernando Issa. Ukienda pale unanipata, ukija Facebook pia ni Fernando Issa. Nitafute pale, angalia nini ninachokifanya. Tutafutane tupeane mawili matatu. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi mno. Pia bila kusahau usikose ku subscribe za Star Extension Media Pro kwa unyama mwingi, kwa habari moto moto utazipata hapo. Kwa hiyo unyama ni mwingi mno.